Naye akaniambia, enenda zako, kwa kuwa mimi nitakutuma uende mbali kwa watu wa mataifa. Kuna wakati Mungu anakuambia kabisa utoe huduma gani au ufundishe somo gani kupitia Roho Mtakatifu. Anakuambia kabisa ukiwa rohoni mambo yote ni dhahiri, hakuna kinachoweza kujificha, mambo yote ni dhahiri, ni wazi. Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba itakuwa 1, 2, 3. Kwa yule ambaye hajui huduma yake, akae vizuri na Roho Mtakatifu, atamwambia cha kufanya na atamwambia ambacho kiko accurate, ambacho kiko sawa sawa na jinsi alivyoitwa. Kumbuka katika Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza pale, utaona walikuwa wakiomba wakimfanyia Mungu ibada, lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeni nani na nani na Sauli kwa ajili ya nini? Ile kazi niliyowaitia. Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia hata kazi uliyoitiwa. Kuna kazi zingine tunafanya, kuna huduma zingine tunafanya ni kwa sababu tu tunajua kufanya, lakini sio ni Roho Mtakatifu amekwambia ufanye. Kwa mfano, Yeremia alikuwa kuhani, alikuwa anafanya kazi ya ukuhani, lakini Biblia inasema kwamba neno la Bwana likamjia, sijakuita kuwa kuhani, wewe ni nabii wa mataifa. Umetumika kuwa kuhani, umepeleka sadaka, yaani umepeleka. Makuhani zamani walikuwa wanapeleka maombi ya watu mbele za Mungu, walikuwa wanatumika, maana hata Mungu alikuwa anamtumia kupeleka nini? Maombi kwa Mungu. Lakini Mungu anamwambia kwamba sijakuita hapo, wewe tangu tumboni sio kuhani, ni nabii wewe, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Akasema, mimi ni mdogo, unajua siwezi kwenda. Akasema hapana, usiseme wewe ni mdogo. Kwa kuna wakati unaweza kuwa unatumika shauri, lakini sio shauri ya exact. Ndio ni kazi ya Mungu, lakini sio exactly ya Mungu ambayo Mungu amekuitia. Kwa kaa vizuri na Roho Mtakatifu, utaona anaanza kufunulia kwa habari ya wito wako. Watu hawakai na Roho Mtakatifu, ndio maana tuna beti. Unashangaa mtu leo ni mwinjilisti, kesho ni mchungaji. Mungu amekuita mwinjilisti kweli, alafu kesho unakuwa mchungaji. How? Labda kama umeitwa katika zote. Wamekuwa ni watu anafuata mihemko. Amemuona mtu fulani kwa sababu naye ana maandiko kichwani, anaenda anasema mimi, anajitangaza. Kuhubiri uinjilisti wote tumeambiwa tuhubiri, lakini anasema kwamba huduma yangu ni uinjilisti. Alafu baadaye miaka inapoenda anakuambia, mimi sasa hivi ni mchungaji. Kwa hiyo utajua exactly huduma ya Mungu ambayo ameweka ndani yako. Utakuwa unafanya kwa uhakika. Utaanza kutembea na Mungu kwa sababu Mungu aliyekupa kusudi, maana yake yuko tayari kukusaidia utimize hilo kusudi. Aliyekupa wito, maana yake yuko tayari kukusaidia katika huo wito. Kwa sababu kila wito na neema yake na kila wito na mapito yake. Sasa ukidandia wito wa mwenzako, utakutana na vitu ambavyo si vyako.